Mtazamaji wa Kishamba TV, hii ni wiki ambayo kinachozungumzwa kikubwa ni mashabiki wa Simba kutoridhishwa na performance ya timu yao licha ya ushindi wa magoli 3 ambao waliupata dhidi ya Coastal Union, lakini bado wengi wanaendelea kuzungumza, hawaridhishwi na namna ambavyo timu inacheza. Nimekuja kukutana na MZEE MUCHACHO wenye Simba yao, sio wewe ambao umezaliwa 2000 alafu unajifanya unajua Simba. Kuna wazee ambao ndio wanaijua hii timu vizuri. Mimi ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Claudio. Karibu sana mzee wangu, heshima yako.
Asante sana.
Siku inaendaje?
Alhamdulillah, weekend iko vizuri. Nashukuru Mungu.
Sawa, vizuri sana. Hebu tuambie, huu una maoni gani juu ya performance ya Simba ambayo umeionyesha katika michezo hii mitatu ambayo tumeishuhudia ya ligi na ile ya kimataifa?
Kabla sijazungumza masuala hayo, kwanza natoa pole sana kwa mchezaji wangu Inonga.
Ndio.
Mara juzi yuko katika uwanjani jinsi alivyoumia. Umeona bwana, nampa pole sana na mimi mshikaji wangu sana Inonga. Umeona bwana, lakini ni mambo ya mpira, umeona bwana. Na yule mchezaji alimfanyia madhambi yale, kamtaka radhi.
Rakwe.
Umeona ndio kimpira kisposa kumdhamiria kwa kweli kumuumiza, lakini imetokezea kitu ni bahati mbaya. Na katika mchezo unatokea bahati mbaya hata katika mazoezi wenyewe kwa wenyewe mnaumizana wachezaji, umeona bwana. Na hii ni kitu bahati mbaya. Haya, kwa swala la umeona bwana, kwa swala la Simba mimi mpaka sasa hivi kwa kweli, umeona bwana, mimi mtu naujua mpira, umeona bwana, sioni kwamba kuna kosa gani katika klabu yetu ya Simba, umeona bwana. Mimi naona timu iko vizuri, umeona, na kutoka tulipoanza msimu wa ligi tumecheza mechi tatu, tumecheza mechi ya Ngao ya Hisani, tumecheza katika Simba Day, umeona bwana, mpaka sasa hivi ni mechi tano tumecheza ama sita, umeona bwana, tumecheza mechi moja ile ya Zambia, ni mechi sita tumecheza.
Ndiyo. Ndiyo.
Umeona, mimi mpaka sasa hivi sioni kasoro iko wapi, umeona bwana, ndio mwanzo, umeona bwana. Timu ilikuwa tuna wachezaji wengi, wachezaji tumebadilisha, tutachukua muda mfumo mpaka wachezaji wakae sawa.
Ndiyo.
Umeona, leo naona wanachama wengi wanalalamika kuhusu habari ya kocha, wanalalamika kuhusu wachezaji hawana stamina, umeona bwana, spidi imepungua. Umeona, Waswahili wanasema nyumba haijengeki siku moja. Umeona bwana, nyumba inachukua muda mpaka kusimama nyumba. Wachezaji watakuwa vizuri, umeona bwana, na hamna wasiwasi wowote juu ya timu.
Mzee wangu, mashabiki wenzio wanasema kwamba wakienda uwanjani hawapati burudani ile ambayo walikuwa wanaipata zamani. Wewe unaipata hiyo burudani?
Nasema mimi naipata burudani. Sasa wao wanataka burudani aina gani?
Waone mpira unachezwa pasi.
Nasema wao wanataka burudani aina gani? Kocha kutoka tulipomsajili, umeona bwana, mpaka leo hakuna hata mechi moja alifungwa. Mechi kama kufungwa ni draw tu. Sasa leo mtaanza kulalamika kocha mbaya, hatujakaa na kocha hata mwaka. Itakuwa kazi yetu sisi kila mwaka kubadilisha makocha. Na ukisema uvunje mkataba na kocha, gharama kubwa. Umeona Azam? Azam sasa hivi anasema hawatavunja mkataba na kocha, wataendelea na kocha yule yule. Na sisi Simba nasema hatutavunja mkataba na kocha, tutaendelea na kocha huyo huyo mpaka tujue mwisho wake ni nini. Umeona bwana?
Ndio, na mnaamini Robertinho anaweza akawafikisha nusu fainali malengo yenu ya kimataifa?
Mimi nasema tuwe wanachama na wapenzi, sio tunakaa kwenye mitandao tunazungumza zungumza ovyo. Tuna klabu, umeona, tuna uongozi, umeona bwana, masuala haya, umeona bwana, naweza kuambia viongozi tukaitisha mkutano tukaja kuzungumza swala hili, umeona bwana, tukazungumza na viongozi, bwana, tatizo liko vipi? Lakini mimi sioni tatizo, mechi sita mara matatizo, umeona bwana, hai sio tatizo hili, umeona.
Ndio.
Lakini wanachama wetu hawana stamina, wao wanataka vile kwamba Yanga kule kashinda 2-2, wanataka na sisi kule Zambia tushinde. Haya mashindano bwana ni makubwa, na kila timu zinapoingia katika kugombania kuingia nafasi ya klabu bingwa ya Afrika, timu zinakuwa ni nzuri zote, hakuna timu ilikuwa mbaya.
Pengine unadhani wanachama wengine ambao wanaendelea kuzungumza maneno kutoridhishwa na kocha na performance yanaweza yakaleta pressure na yakaleta mvurugano?
Hakuna mvurugano yote, mimi sioni kwamba kutaleta mvurugano aina yote. Umeona, Wao wastamili kama kwa timu inafanya vibaya au kutoka tulipoanza ligi, umeona, au tulipoanza katika mashindano ya tumefungwa pale ndio mnaanza kulalamika, lakini timu mpaka sasa hivi haina mimi sioni ubaya gani, timu na ubaya gani?
Ndio. Unamzungumziaje kipa wenu mpya Ayubu Lakred ambaye tumeshuhudia mchezo wa pili wa juzi ameanza tena?
Kipa sio mbaya, kipa ni mzuri, na mistake iliyotokea Zambia, kipa yoyote anafungwa. Kwani Manula alikuwa afungwi magoli kama yale eh? Ulaya kuna makipa maprofessional haswa, lakini wanafungwa magoli wewe mwenyewe huwezi kufikiria magoli jinsi wanavyofungwa sangine. Na kuna mchezaji yeyote anapenda timu yake ifanye vibaya? Hebu niambie mimi eh? Kuna mchezaji yoyote anapenda timu yake ifanye vibaya? Hakuna. Kuna viongozi wanapenda timu yetu iende vibaya? Hawapendi. Sisi wanachama saa zote tunataka ushindi. Vitu kama hivyo lazima tukae tufikirie. Katika mpira kuna vitu vitatu, umeona, kufungwa, kushinda, kudraw, lazima kubali. Umeona, Yanga walikuwa unbeaten mwaka jana, unbeaten, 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 48 sio 49. Mbona kuja wakaja unbeaten wakaja kafungwa eh? Na si na vilabu vya mpira duniani ni lazima, umeona, kuna vilabu vya nje na wanafungwa, umeona, na Simba kuna siku atafungwa, kuna siku Yanga atafungwa. Azam wale pale walitegemea nani kama atatolewa kwenye mashindano ya kombe la Afrika, na mbona ametolewa?
Wametolewa.
Sasa vitu kama hivi tuwe sio tunasikiliza mwana huyu kasema hivi, huyu kasema hivi, ndio mwanzo kutuletea matatizo katika klabu. Lakini sisi, mimi nasema hakuna tatizo, umeona bwana.
Baleke mpaka sasa hivi ndo anaongoza kwenye zile mbio za wafungaji bora, takriban magoli 5. Unazungumzaje mbio kama zimeanza maji yameanza kujitenga au bado sana?
Mimi nasema bado. Mwaka jana alikuwa mwana wala yule mchezaji wetu wa Mayele alikuwa na mchezaji Saido, alikuwa na mchezaji wetu wa Zambia nani huyo? Phiri. Umeona? Phiri akaja kaumia. Na kuumia kwa Phiri, umeona bwana, magoli yake kabakia pale pale mwa 10. Na leo huyu unaweza kusema umeona bwana, ana magoli 5. Ikiwa atamaliza msimu bila kuumia anaweza kuwa ni mchezaji bora. Umeona, lakini akija kuumia hapa katikati, umeona, nafasi itachukuliwa na watu wengine. Umeona bwana, hiyo mkae ukijua. Umeona bwana.
Ndio. Unazungumziaje kwa ujumla ile kikosi cha Simba ambavyo unatazama sasa hivi wachezaji wenu na mnakwenda sasa kwenye mchezo wa marudiano dhidi ya Power Dynamo? Na
Mimi sina wasiwasi. Umeona ile draw ya 2-2, mimi naambia wanachama na wapenzi tuwe wamoja, tushangilie timu yetu kwa nguvu zote. Umeona, na wachezaji wasidharau mechi na viongozi wasidharau mechi. Mechi itachezwa wapi huku?
Azam Complex.
Uwanja wa Azam. Umeona, wewe sisifanye dharau kama ile mechi mwaka juzi tukaja tukatolewa na timu ya South Africa.
Iko jana Galaxy.
Umeona, wakaja tukafanya ile ni dharau, tulifanya ile kudharau, baadaye matokeo yake yakatuumiza. Lakini mimi nasema sina wasiwasi wote kwenye makundi, mwana tunaingia kama kawaida. Na mtani ameshapita. Umeona bwana. Sasa huko mbele kwa mbele kila mtu abebe mzigo wake. Umeona bwana.
Wewe unasema unamaanisha kila mtu abebe mzigo wake kwa upande wa Simba na watani zenu?
Kabisa. Maana huko tena kwenye makundi. Umeona bwana. Kila mtu tena abebe jazi lake.
Kwa nini nyinyi ni wakongwe sana kwenye hatua ya kufikia makundi?
Sisi hatuna wasiwasi, umeona bwana. Tushirikiane tu. Umeona bwana. Tuwe moja, umeona bwana. Timu zetu zikifanya vizuri, Simba, Yanga, Singida kipita nao katika raundi yao ya pili hiyo. Umeona sifa juu ya nani? Sifa juu ya nchi yetu ya Tanzania. Umeona sasa hivi kitanzania ni nani alikuwa nje? Mimi nilikwenda nje. Umeona? Watu wote wanazungumzia timu ya wanazungumzia Tanzania kwa jinsi ya mpira wao ulipokuwa juu na katika ligi watu wengi umeona wanatazama Azam TV. Umeona nje huko wanaona ligi yetu iko juu sana na ushangiliaji na kujaa kwa uwanja.
Ndio.
Umeona bwana, ni timu ni nchi bora katika Tanzania katika sasa hivi katika mpira.
Ndio.
Tumalizie, wape neno sasa mashabiki na wanachama wenzio wa klabu ya Simba ambao bado wana pressure na hawaamini kocha anachokifanya.
Mimi nasema, naambia wanachama wa Simba na wapenzi wa Simba wasiwe na pressure. Kocha tumpe muda na wachezaji nao tuwape muda. Tuombe Mungu timu yetu ifanye vizuri mwaka huu, tuchukue ubingwa. Na mimi nimesema hata juzi nimezungumza mpirani, nimesema kama mwaka huu Simba hawatachukua ubingwa, mwana mimi mwenyewe najipa thank you, napumzika Simba.
Ah, mzee wangu.
Kabisa nakwambia.
Kwa nini?
Umri wangu ushakwenda sasa, umri mkubwa mwana, nitabakia tu na timu yangu ya Liverpool ya Uingereza basi.
Kwani Liverpool ndio hawakupi pressure?
Pressure naipata, lakini wastamilivu. Ni wastamilivu, tumekaa miaka 30 hatujachukua, miaka 30 na ikafika tukachukua baada ya miaka 30, miaka 68.
Ndio.
Mwana 30 na 38 mimi nimechukua ubingwa baada ya miaka 68, mbali ya nyuma ile. Umeona bwana?
Lakini mzee wangu wewe ni mkongwe sana, tunafahamu na umepitia mingi na umeiona Simba kwenye vipindi vingi. Kwani hiki ndio kipindi cha kwanza cha Simba inapitia magumu mpaka ikukatisha tamaa hivi?
Hapana, mimi mwenyewe sasa hivi kutoka na umri wangu nasema kama hatutachukua ubingwa mimi nitapumzika sasa hivi.
Ndio. Na wakichukua ubingwa?
Nitaendelea. Nitaendelea na Simba yangu.
Utaendelea na Simba yako
kabisa. Na nitawaiteni waandishi habari wote siku hiyo. Umeona bwana? Tujae kama vile waandishi habari 15 20. Jamani, mimi kuanzia sasa hivi ahadi yangu niliyotoa ni ile ile, Simba tumekosa ubingwa. Mwana, mimi nimeamua sasa hivi kupumzika. Ikiwa mtanihitaji katika mazungumzo, umeona, nitazungumza. Lakini mpirani hamtaniona tena.
Kwa hiyo ili uendelee kubaki Simba, lazima Simba ichukue ubingwa.
Ichukue ubingwa kabisa.
Haya ni maamuzi magumu mzee wangu.
Kabisa mimi nasema. Umeona? Muchacho baba lao, Simba baba lao.
Imeenda hii. Asante sana mzee wangu, nikutakia siku njema.
Asante sana mwanangu.
Bwana, ili mzee Muchacho aendelee kuishabikia Simba, lazima Simba msimu huu ichukue ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara. Isipochukua atastaafu, na anasema umri wake pia anahitaji kupumzika, ila atabaki na Liverpool tu ya England. Tusubiri tuone, naamini wachezaji pia na benchi la ufundi wamemsikia bwana, ili waendelee kumweka aendelee kuwa shabiki wa Simba, lazima watachukua ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara. Mimi ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Claudio. Endelea kufuatilia Kishamba TV, tunakupenda sana.